Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko hapa na bibi yetu Bibi Kipenyu, na insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mlivyoona katika klipu zilizotangulia, biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni katika watu ambao wanahitajia kutoka kwetu katika mahitaji ya aina mbalimbali. Nafikiri mliona namna alivyoeleza dhiki zake, shida zake alizopitia, watu wamemtenga, lakini kadhalika mimi na wewe tuna fursa ya kumfikia ikiwezekana, au kadhalika kumsaidia katika mahitaji ya aina mbalimbali. Kama alivyosema, na mahitaji makubwa sana ambayo ni muhimu sana pia aweze kuyasema yeye mwenyewe na wewe utaweza kuyasikia. Naam, Bibi Kipenyu, hebu tueleze nini mashaka yako na unahitaji nini labda kwa waumini na Waislamu ili waweze kufanyia, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake.
Kwao najali sana msaada, ya kwanza nyumba, ya pili bomba, ya tatu pikipiki, ya nne jiko la gesi.
Sahih.
Bomba nimeeleza, bomba na umeme.
Naam. Naam.
Ehe.
Mimi nafikiri ndugu zangu, hivi ni vitu vichache sana ambavyo amevisema Bibi Kipenyu katika vitu ambavyo anavyohitajia.
Shuka
Naam.
ya kitandani na shuka ya kujifunika na mito miwili.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hili ni jambo la msingi sana, na ninaamini kabisa kwa mtu yoyote ambaye anayeguswa na haya, hivi ni vitu vidogo sana ambavyo mtu anaweza akaweka nia na akavifanya, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kheri na makubwa yakaweza kupatikana. Pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapatikana katika mambo kama haya. Haya mambo unaweza kuona ni madogo madogo, lakini yana pointi kubwa mno na nyingi sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wapo watu matajiri wana fedha nyingi, wapo watu wanajiweza, lakini kuna wengine hawana, lakini nafsi zao ni nafsi zinazotamani kutoa hicho kidogo alichonacho. Hebu fanya haraka nawe kadhalika kuwa ni mmoja katika watu ambao watakayemwezesha Bibi Kipenyu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutaweka namba maalum kabisa ili uweze kuwasiliana na kadhalika kile ambacho ulichonacho kiweze kumfika na kadhalika mambo yaweze kwenda vizuri. Anahitaji umeme katika nyumba yake, lakini kama yupo mtu ambaye wa kuimarisha nyumba yake iwe ni nyumba ya kisasa, anahitaji swala hilo, na wewe pia Mwenyezi Mungu atakuimarishia akhera yako kwa hurma na utukufu wake. Anahitaji lipatikane bomba la maji katika nyumba yake, kwa sababu anapata tabu sana namna ya kuyatafuta hayo maji mahala yalipo. Lakini kadhalika anahitaji zipatikane shuka mbili, kwa maana shuka ya kutandika kitandani na shuka ya kujifunika. Vyote hivi mimi na wewe tunaweza kama tukiamua kulifanya hili na kwa kutaraji radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika vile vile kumtazama mara kwa mara ni kitu kizuri. Sasa hivi anaumwa, kwa hiyo ni vizuri kumwangalia mara kwa mara kuona nini tunaweza kufanya ili kadhalika Mwenyezi Mungu akamponya na maradhi yanayomsibu kwa huruma na utukufu wake Allah. Na kama mnavyojua kila kitu kina gharama. Tukisema twende hospitali tutaambiwa kuna gharama za matibabu. Sasa nani wa kuyafanya haya? Ni mimi pamoja nawe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah yu tayari kutufanyia makubwa kwa huruma na utukufu wake insha Allah. Usikose kuungana nasi katika mashakili ya bibi huyu, ili kadhalika tupambane kwa pamoja bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunamfariji Allah, naye atatufariji katika mazito tuliokuwa nayo.
Nataka kama ni ua vyangu vinaharibika, vinaliwa. Kama mwaka huu mafenesi hamna, wamechuma kama haya. Wamepandia juu, wamechuma madogo madogo, embe wamechuma, miwa wamemaliza. Wananitia umaskini tu. Sasa ikiwa na ile ua, sasa kama mtu kajificha haonekani.
Sahihi kabisa. Basi kadhalika vivile kuzungushia nyumba yake, kwa maana izungushiwe iwe na ua, iwe ndani kwa ndani, pia ni katika jambo ambalo nalolitamani na kulitaraji. Allah atatufanyia mazuri pale tunapowafanyia waja wake yaliyo mazuri, insha Allah, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.